Aqsamul miyahi, haya maji nayo yamegawanyika. Tukasoma tanqasimu lmiyahu ila arbaati aqsami, kwamba maji yote yaliyopo duniani yanagawika katika vigao vinne. Kuna tahirin mutahirin na kuna tahirin mutahirin makruhin, lakini kuna tahirin ghairi mutahirin wa mutanajisin. Huo ndio mgawiko wa maji. Kwa hivyo jana tulisoma kipengele cha kwanza cha at-tahir al-mutahhir. Leo kwa taufiki ya Allah tunaondokea katika kipengele cha pili, at-tahir al-mutahhir al-makruh. Maji tahara yanataharisha, lakini ni makuruhu kujitaharishia. Na tulipotangulia huko kabla, tulipokuwa tukisoma vile vipengele vya sheria, tulisoma katika suala zima la makuruhu kwamba makuruhu inagawika katika vipengele viwili. Kuna makuruhu taharimi na kuna makuruhu tanzihi. Tukasema makuruhu taharimi ni kuswali swala isiyokuwa na sababu baada salati subhi na nyakati nyingine. Lakini tukasoma makuruhu tanzihi, kuswali mtu kichwa wazi, kuswali mtu kavaa fulana lina mapicha mapicha, swala itaswihi lakini haipendezi. Sasa leo kwa taufiki za Allah, at-tahir al-mutahhir al-makruh, wa huwa al-ma'u al-mushammasu, maji haya ambayo ni makuruhu kutilia udhu. Almau lmushammasu ni maji yaliyoanikwa juani. Alladhi sakhinatuhu shamsu, maji ambayo yamechemshwa na jua. Sakhinatuhu shamsu, yamechemshwa na jua. Na katika baadhi ya miji jua huwa kali, na maji yakiwekwa muda mrefu hufika mpaka yakachemka kama yamewekwa jikoni. Kwa hivyo maji haya yameanikwa juani, alladhi sakhinatuhu shamsu, ambayo yamechemshwa na jua. Wayushtaratu, panashartizwa, likarahiyatihi, ili maji haya kuwa makuruhu kuyatumilia, iwe kwa kukoga au kutilia udhu, thalathatu shurutin, sharti tatu. Wahia, na hizo sharti zenyewe, an yakuna bibiladin harra, kuwa haya maji yaliyoanikwa juani yameanikwa katika miji iliyo na joto sana. Kwa sisi tuliokwenda hapa Saudia kidogo joto wametutangulia, au Sudani joto wametutangulia. Sasa sharti ya kwanza, an yakuna, kuwa haya maji tunayoyasoma Bibiladin, kuwa yako katika miji, haratin, miji iliyo na joto. Hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an yakuna maudhuan, kuwa hayo maji yamewekwa biawani muntabaatin, katika vyombo vyenye asili ya kupondwa pondwa kama masufuria. Biawani, maji yawe yamewekwa katika vyombo muntabain, vyombo ambavyo vina asili ya kupondwa pondwa, lakini vyombo hivyo vyenye asili ya kupondwa pondwa, ghairi dhahabi wal fidda, sio vyombo vya dhahabu na fedha, kwa sababu dhahabu na fedha hata ukiiweka juani haijichuji, ndiyo sababu yenyewe hiyo. Kwa hivyo vyombo vyenye kupondwa pondwa kama vipi? Kalhadidi, kama chuma, wanuhasi na shaba, wa kulli maadinin qabilin litatarruqi, na kila maadini ambayo inakubali ile maadini kujichuja inapowekwa katika jua, ikipata jua na maji yakiwamo ndani yake, yanaweza yakatoka kitu fulani. Sasa zikikamilika hizi sharti mbili hizo, sharti ya tatu, an yakuna istimaluhu, kuwa utumiliwaji wa hayo maji ambao utakuwa ni makuruhu fil badani liadamiyin walau mayitan, katika kiwiliwili cha mwanadamu, hata kama huyo mwanadamu ameshakufa, ni makuruhu kuyatumia maji yaliyoanikwa juani katika miji yenye joto kali, na maji yenyewe yakatiwa katika vyombo jamii ya masifuria, yakafika mpaka kuchemka, maji hayo hata kumkoshea maiti ni makuruhu. Walau mayitan au hayawanin, au mnyama, hata kumkoshea mnyama bado pia ni makuruhu. Mnyama sio nyama Kumkoshea mnyama, labda mbuzi kachafuka kwa matope, ni makuruhu. Yalhaquhu barasu kalkhaili, mnyama ambaye na yeye anaweza akafikwa na maradhi ya mbaranga kama ilivyo kwa farasi. Farasi na yeye anaweza kuumwa maradhi ya mbaranga. Maradhi ya mbaranga ni katika mwili wa mwanadamu kujitokeza rangi ile iliyokuwa siyo ya kawaida yake. Hatumzungumzii albino, tunazungumza watu wenye mbaranga hubadilika badilika ngozi zao katika mwili. Sasa mnyama kama farasi, maradhi yale na yeye huyapata. Kwa hivyo maji haya ni makuruhu pia kuyatumilia hata kwa mnyama. Tayib, naqala Shafi'i, amenukuu Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idrisa rahimahullahu ta'ala, amenukuu maelezo an Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Umar, annahu, kwamba Sayyidina Umar kana yakrahu, yeye alikuwa anachukia Al-ightisalu bihi, kukoga kwa maji haya. Alikuwa anachukia Umar kana yakrahu al-ightisala bihi, alikuwa anachukia kukoga kwa maji yaliyoanikwa juani. Anayanukuu maneno haya Imamu Shafi'i, waqala wala akrahu almaa almushammasa illa min jihati tibbi, wala akrahu almaa almushammasa, wala sichukii maji ambayo yameanikwa juani kuyatumia, illa min jihati tibbi, isipokuwa ni katika upande wa tiba, upande wa kitabibu. Sawa. Thumma ruwiya, kisha pakapokelewa, annahu, kwamba maji yaliyoanikwa juani kwa vyombo vya jamii ya masifuria katika miji iliyo na joto sana, yurithu lbarasa, mwenye kuyatumilia maji hayo mwisho wake yanamsababishia kupata maradhi ya mbaranga. Kwa hivyo katika fiqhu Shafii, maji haya ukitilia udhu, udhu utapatikana. Maji haya ukikoga janaba, janaba litaondoka. Lakini kuna hiyo suala zima la kitabibu, yanaweza maji haya yakakusababishia maradhi. Imamu Shafii ameyanukuu maneno haya kutoka kwa Amiri lmuminin Umar ibn al-Khattabi. Nadhani tumetosheka hapo. Wadhalika, na sababu ya kupatikana hizo mbaranga, lianna shamsa bihiddatiha, kwa sababu jua kwa ukali wake, tufasilu minhu, huwa linatoa katika kile chombo, zuhumatan taalu lmaa, hutoa kama jamii ya viruirui, sijui tuseme vikutukutu fulani katika lile sifuria, kwa kuchemka na lijua huwa vinakaa juu ya yale maji. Sawa. Kwa hivyo labda ukisema mapofu, mimi sijalipata lugha yake ile fasaha, lakini ni hivyo. Sawa. Fa in laqatil badana, sasa hivyo viruirui hivyo vinavyochemshwa na kutolewa na yule jua katika lile sifuria, vikiugusa mwili vidudu hivyo, bisukhunatiha, pamoja na ule umoto umoto wake, amkana antadhurra bihi, yawezekana kupatisha madhara kwa viruirui hivyo, yawezekana hivyo ikiwa vile vidude ndiyo vingali vya moto, alafu mtu akatumia maji yale, yumkinu, bora tuisome antadharra bihi au antadhurra bihi, sawa. Yawezekana kabisa kupatikana madhara kwa vidudu hivyo. Hiyo bihi ndiyo fa'il wa antadhurra, sawa, kupatisha madhara vidude hivyo, sawa. Kwa hivyo faturithuhu lbarasa, vikamsababishia yule aliyetumia maji hayo mbaranga. Wa huwa maradhun yusibu ljilda, na mbaranga ni maradhi yanayoiswibu ngozi. Kwa hivyo umakuruhu wake kutumilia maji hayo unatokana na sababu za kitabibu, sawa.
Halikuja katazo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini maneno haya anayasema Imamu Shafii akiyanukuu kutoka kwa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi. Tumefahamiana? Tayib. At-tahiru, maji tahara, ghairul mutahhiri, ambayo hayana uwezo wa kutwaharisha. Tahara hayana uwezo wa kutwaharisha. Wa huwa qismani, haya yamegawika katika vigao viwili. Al-awwalu, kigao cha kwanza, huwa almaul qalilu, ni maji machache. Tukizungumza maji machache katika fiqhi, maaduna alqullataini, ni maji yaliyokuwa hayajatimia kullataini, hata kama litakuwa dumu zima, hata kama litakuwa doo kubwa, kama hayajatimia kullataini, katika hukumu tunayasema maji hayo duna alkathir, sio maji mengi hayo. Almaul qalilu, maji machache, almustaamalu, yaliyotumiliwa fi raf'i taharati, katika kuondoshea, fi fardhi taharati, katika fardhi ya tahara. Maana ya tahara uliyotia ni tahara ya fardhi. Kuna maelezo kidogo. Tahara ya fardhi, huna udhu, unakwenda kutia udhu. Tahara isiyokuwa ya fardhi, wewe una udhu, unakwenda kutia tena udhu. Maji yale ambayo wewe una udhu, unao udhu, ukaamua kwenda kutia tena udhu. Lugha nyingine ya kisheria tajdidi, kurinyuu udhu wako. Maji yale utakayotia udhu ukiwa na udhu, kama yatakingwa katika chombo, mtu mwingine aliyokuwa hana udhu anaweza akatilia udhu. Hayaitwi haya mustaamal. Ili yawe mustaamal, ndiyo almustaamal fi fardhi tahara, katika tahara ya fardhi. Tumefahamiana? Wakati mwingine tunasumbuka kwa ule uzito wetu wa kutokwenda darasani. Kwa mfano, maji yako katika jagi au yako katika doo, mtoto ametia mkono. Huyu mtoto hajaonekana kama kachezea kinyesi wala haja ndogo, katia mkono, yale maji huwa yanamwagwa au yanazungumzwa, hayo hayafai kutilia udhu. Kwa nini? Kayatia mkono hayo. Kutia mkono maji hayawi maji yale katika hukumu kuwa ni mustaamal, hayakutumika katika fardhi tahara. Tunaposoma sisi maji ambayo ni mustaamal, ni lazima hayo maji yatumike katika fardhi tahara. Sijui tumefahamiana eh? Kwamba mtoto katia mkono, hata akitia miwili, hata akatia kichwa, hata akatia mguu, bado hayo maji hayajawa mustaamal. Sawa? Au mtoto kafundishwa kutia udhu, akawa anajua kutia udhu vizuri, lakini sio mukallafi huyu mtoto, akayatumia maji yale maji kama yatakingwa, mtu mwingine atayatumia yale maji, kwa sababu yeye kati ya udhu, lakini udhu wake sio fi fardhi tahara, kwa sababu bado hajawa mukallafi. Tunakwenda pamoja? Tayib. Wa huwa qismani, haya maji yanayoitwa mustaamal yamegawika sehemu mbili.
Al-awwalu huwa almau alqalilu almusta'malu, ni maji machache yaliyotumiliwa fi raf'i tahara, fi fardhi tahara, katika fardhi ya tahara, tahara ya fardhi. Kalghusli, kama yametumika mtu kukogea janaba hayo, au yametumika kukogea hidhi au nifasi au wilada. Walwudhui, au yametumika katika kutilia udhu huo tuliousema udhu wa fardhi. Tumefahamiana eh? Tumeutofautisha udhu wa fardhi na udhu uliokuwa si wa fardhi. Maji ya swala, maji ya mtu anasuniwa kukoga kwa ajili ya Ijumaa. Kwa mfano, yuko vizuri tu, shafahamu ni sunna kukoga siku ya Ijumaa, sawa. Sasa yeye mwenyewe yuko safi, hana manongo na nini, yale maji kama atayatia katika mwili pwip, alafu yakaingia katika chombo hayakubadilika chochote, anaruhusika yale na anaweza akatilia udhu, sawa, kwa sababu josho alilokoga sio la wajibu na yale maji hayakutaghayar, sio katika laun, sio katika rih, sio katika ladha, sawa. Tayib, ni hayo. Wadalilu kaunihi tahiran, na dalili ya kuwa maji haya yaliyotumiliwa fi fardhi tahara, kuwa bado ni tahara, lakini huwezi kujitwaharishia tena. Ndo somo letu eh? Maji twahara yasiyoweza kutwaharisha tena ni maji ambayo mustaamal imma fil ghusli au fil wudhui. Na tukizungumza ghusli tunazungumza ghuslu ya wajib,